Kwanza wa Cheka Tu stand up comedy. Na kwaje mzee?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, hongera kwanza kwa ushindi ambao umeupata.
Shukrani sana, shukrani sana.
Mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nakufuatilia tangia mwanzo mpaka hapa ulipofika. Hongera sana mzee wangu na kipaji kikubwa.
Nashukuru sana.
Umesoma mpaka umemaliza chuo. Umemaliza nini?
Mimi ni engineer wa maji, bachelor degree in water resources and irrigation engineering.
Umemaliza kwenye masuala fakati ya maji na vitu vya namna hiyo, lakini umekuwa mchekeshaji. Nini ambacho ulichokiamini kwenye uchekeshaji mpaka umeamua kuingia sasa hivi na leo umekuwa mshindi?
Mimi nachoamini tofauti na masomo, watu waga tuna vitu tunapenda vya pembeni, ila tu wengine tunakosa namna ya kuvionyesha. Kwa ukiwa na moyo wa kuvionyesha ndio kama hivi unafanya comedy na kulipa.
Nataka uniambie changamoto gani ambayo umekutana nayo kuanzia mwanzo mpaka hapa umeshinda sasa hivi.
Kuna changamoto kubwa ni mambo kuingiliana, labda naweza nikasema kwa hivyo.
Changamoto kubwa.
Ya, kwa sababu unakuta upo kwenye mashindano, chuo inabidi umalize na mwaka wa mwisho projects, unajua? Ya, alafu pia mke ndio hivyo, mtoto nini kusumbua sumbua. Kwa hiyo unakuwa na mawazo fulani, ila inabidi unajitahidi uyaweke pembeni ufanye kazi iliyokuleta.
Okay, sawa. Pale mmebaki watano. Wameshatajwa washindi watatu, si ndio? Mmebaki wawili, wewe pamoja na Eliudi. Anatakiwa atajwe mshindi mmoja. Pale ulikuwa nafsi yako ilikuwa inaongea nini pale?
Huwezi jua linalokuja kutokea. Ya, mimi nilichoamini ni kwamba nilikuwa na consistency katika kila show. Yaani show ya kwanza mpaka ya mwisho nimejitahidi nifanye vizuri zaidi watu wa enjoy ya, na kama ulivyojua sijaingia danger zone ile. Kwa hiyo nimejitahidi nifanye vizuri kila show. Kwa hiyo nisingeshinda, ningekuwa vizuri kidogo. Ila nimeshinda na naona nimestahili kabisa.
Nilikusikia kuna joke yako moja ulisema bibi yako alikuwa anakuambia utabaki na dini yako ama tuongeze nguvu, ukasema tukate shanga kabisa. Kwenye haya mashindano labda kuna chochote ambacho kina relate na kitu ambacho ulichokuwa unatoa kama joke. Labda kuna watu wengine wanaweza kusema ah, inaonekana jamaa kuna kitu amefanya.
Ama tulikuwa tunataniana tulivyokuwa la camp hivi ya, kwamba hivi nipe majina yako matatu bibi anahitaji. Ya, ila sidhani kama labda kuna mtu katumia, ila sidhani ya, amna, ni kazi tu unapiga.
Nilikuwa napiga story hapa na Eliudi, nikawa nimemwambia atoe joke kidogo kuhusiana na wewe. Akatupa joke yake akasema kwamba unakaa Buguruni na nyumba yenu kule unapokaa ni fupi, sasa anashindwa kuelewa lile friji litaingiaje. Kuna chochote labda cha kumlipa jamaa?
Eliudi ni kakaangu cha kwanza na umheshimu sana. Kifupi hiyo shati ndio imenifanya mimi nimuone kama yupo leo. Ya. Ya, tofauti na hapo nisingejua.
Oh yeah. Okay, sawa. Milioni 10, kiwanja, kuna friji pale, kuna TV. Una miaka mingapi kwani?
23.
23. Inawezekana tuko sawa, ila mwanangu wewe umeshanizidi, una kiwanja tayari, una friji na una milioni 10. Unawashauri nini pia vijana wa mtaani sasa hivi?
Mimi nachoamini Mungu kamuumba kila mtu na kitu chake cha kufanya. Ya, kwa ni cha kufanya ni kumwomba Mungu akuonyeshe njia yako na ukiifuata hamna kinachoshindikana. Yeah.
Kuna time nilikuwa nimekaa nyuma pale anatajwa mshindi, akawa anatajwa Eliudi, Eliudi, Eliudi. Ilikuwa ina kuconstruct ile kwenye kichwa chako ama unahisi kabisa da, hawa jamaa wanani confuse kwa namna moja ama namna nyingine?
Ya, pale akili kwa inasema 15. 15.
Oh yeah.
Hapana.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo
Eliudi huyu hapa. Eliudi, unamwambiaje?
Namwambia ajiheshimu, ni mdogo wangu kiumri, nimemzidi mimi na miaka 6 juu yake, lakini ni mtu ambaye anajua sana na appreciate alichonacho ndani.
Okay.
Na nilimwambia kwamba wewe ulikonda ni shida, sasa amepata hela na friji. Na nikwambie kwamba tangawizi haiwekwi kwenye udongo, inawekwa kwenye ndani ya friji. Mdogo wangu, katumie friji.
Unajua yeye anakwambiaje? Anakwambia yeye ili shati ndo limemfanya yeye kujua kama uko hapa.
Suni kwa ajili ya weusi. Yani kwa kifupi ni kwamba baada ya wiki 3 wataanza kusema yule kaka mweusi, ila weusi wake wa kung'aa kama wa nyoka. Kwa usipate moto mdogo wangu, natakata.
Bwana Leonard, chochote cha mwisho cha kuambia sasa mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako?
kazi. Kazi kwa sababu wamenifahamu kwa sababu ya kazi.
Na mimi nitaendeleza kazi ili tuendelee kuenjoy kwa pamoja.
Oh yeah, tutaendelea kukuona kwenye Cheka Tu, si ndio?
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Asante.
Okay, tuko na Headmaster, mmoja kati ya washiriki ambao waliokuwepo kwenye finali ama grand finali ya Cheka Tu Stand Up Comedy. Na kwaje mzee?
Shwari kabisa.
Nafasi ilikuwa ni nafasi ya 5, si ndio? I mean nafasi 10 za mwisho, si ndio?
9 za mwisho.
9 za mwisho. Hongera pia kwanza kwa hiyo level ambayo umefikia. Uliwahi kutarajia kwa sababu umetoka mkoani mpaka hapa?
Matarajio nilikuwa nayo, ila namshukuru Mungu nilipofikia hapa, japokuwa sijabahatika kuingia top 5, lakini pia nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeweza kuipata. Ya, nadhani Watanzania watakuwa wameona uwezo niliouonyesha, na tunatambua kabisa mashindano huwa kuna option mbili tu, huwa hayana draw, kushinda au kushindwa. Kwa hiyo naweza nikasema wenzangu wameweza kunishinda mimi, na ndio maana unaniona sikuingia top 5. Yeah.
Comment yoyote ambayo uko nayo kwa mshindi ambaye ni Leonard na mshindi wa pili ambaye ni Eliud?
Niseme wako vizuri kwanza, wako vizuri sana, na pia niwaombe wakaze, kwa sababu unaweza ukapata ushindi afu ukalewa ushindi ukajikuta unayumba barabarani. Yeah, kwa hiyo wakaze.
Okay, sawa. Umetoka mkoani kule. Unawaambia nini watu mashabiki wa mkoa wako ambao umetoka?
Sio tu wa mkoa niliotoka, naweza nikasema mashabiki wote ambao wananifuatilia. Kwanza niseme tu naomba wanisamehe kwa sababu waliniamini naweza nikafika hata top 5, lakini nimeshindwa kuingia top 5. Yawezekana nilichokiandaa niliamini kitafika, lakini kimezidiwa uwezo na wenzangu ambacho kitu walikuwa wameandaa. Yeah.
Kuna chochote labda umewahi kufikiria, labda kuna nguvu zozote za namna yoyote ambazo labda mtu unaweza ukatumia zikakuboost ukapenya vizuri pale ambapo ulipokuwa umeshinda?
Nguvu ambayo niwahi kuifikiria ni nguvu ya Mungu. Ya, tofauti na hiyo sina nguvu nyingine. Labda nianze kupiga gym. Ya, ili nipate nguvu nyingine.
Oh yeah. Unaweza ukawa na joke yoyote kuhusiana na mshindi namba 1 na namba 2, chochote ambacho unacho labda cha kuwa challenge.
Sema ni kwanza nirudie tu kwa kusema wale jamaa wako vizuri. Kwa sababu unajua haitakiwi uwe mnafiki sometime, kitu kikiwa kizuri sema. Wale jamaa wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawaomba wazidi kukaza ili kutane darajani. Alafu tuone tunalibomolea sehemu gani.
Utaendelea bado kufanya stand up comedy, si ndio?
Ya, siwezi kuacha. Ni kama vile nikuulize wewe utaendelea kula. Ya, kwa hiyo kama utanijibu kwamba utaendelea kula, na mimi nitaendelea kufanya. Ila kama utaacha kula, na mimi nitaacha. Ya.
Chochote cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na Cheka Tu pamoja na uongozi mzima?
Nawashukuru sana Cheka Tu kwa kuweza kunisapoti, kwa sababu bila wao Watanzania wengi walikuwa hawanijui, walikuwa hawajui kipaji changu. Nimeweza kufika mpaka grand final kwa sababu yao. Umeona? Kwa hiyo nawashukuru sana chini ya Koi Mzungu, pia vile vile Wasafi pia nawashukuru sana, waliweza kukiona kipaji changu kutoka Mwanza wakileta huku, wamekiona kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka wakaamini naweza nikasimama fainali, na wakaamini pia wakanipa jukwaa kwamba simama. Kwa hiyo nawashukuru sana,
Nashukuru sana kwa time yako. Umeweza kuwawakilisha pia vijana mtaani. Umesema ulitokea kwenye bodaboda, nilikusikia pale unasema umetokea kwenye bodaboda mpaka hapa umefika. Hongera sana, lakini pia tuendelee kukuombea heri kwa kile unachokifanya.
asante sana, asante sana, sababu ni vizuri ukifika sehemu usisahau sehemu uliyotoka. Ndio maana najaribu kuwatagi wanangu wa bodaboda waelewe kabisa, sio kwa sababu baba nimefika hapa kwenye mashindano nimeingia fainali basi nijisahaulishe kusema kwamba mimi nilikuwa bodaboda. Mimi nilikuwa bodaboda kweli kabisa. Ya, kwa nadhani ninavyoongea hivi watu wa Mwanza wanaelewa. Ya, wanaelewa kabisa kwamba.